Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, siku nzuri kabisa ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, wasawa kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika. Kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mbalimbali ambazo zinawekwa hapa kupitia Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kutufuata katika kurasa za mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Toka Zamani TV, Instagram tunatumia jina la Toka Zamani underscore TV, lakini Twitter tunatumia jina la Toka Zamani underscore TV. Kubwa, usisahau kuacha maoni yako kwa kile ambacho unakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Moja kwa moja Jumatatu ya leo tuanze kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni MRITHI wa Babu Loliondo aibuka, mtoto akusanya mamia akidaiwa kutibu kwa maji sala. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kauli ya Samia ya gonga wasomi, waibuka wakisema huwezi kupata chaguzi huru haki bila katiba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Gwajima apokea wito wa bunge atema cheche. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika misukosuko ya Ruto, Kenyatta na siasa halisi za Afrika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni Mtikila alivyotoana jasho na serikali sehemu ya pili. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika hoja za kesi dhidi ya Mbowe hadharani, habari katika ukurasa wa 2. Wengi wanaugua uviko 19 hawajachanja, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi Jumatatu ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Gwajima nitasema ukweli. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika waumini wamshusha Askofu KKKT madhabahuni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Zitto asema hatokubali uteuzi serikalini, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia yaliyomo katika gazeti la Nipashe ni wahamiaji haramu wanaswa kwenye gari lililobeba kabichi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Uamuzi mdogo leo kesi kina Sabaya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. EWURA kupunguza masharti uanzishaji vituo vya mafuta, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika muuguzi hospitali ya wilaya jela miaka 3 kwa kumuomba mgonjwa rushwa ya shilingi 200,000. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Jipatia nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nipashe michezo limeandika watatu kutowakilisha Olympic aibu Samia, habari imeandikwa ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe. Tukiachana na gazeti la Nipashe mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwangaza, lenyewe husema uchumi wetu maendeleo yetu. Habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo katika gazeti hili ni waziri Gwajima avuliwa ukoo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwangaza. Mwangaza limeandika Samia asisitiza usalama chanjo, habari katika ukurasa wa 3. Mapendekezo zaidi kuboresha uchaguzi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwangaza. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwangaza ni mbuyu wenye siri maisha marefu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika tunalia tozo kodi wakati wa Kenya wametuzidi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Michezo ukurasa wa mbele gazeti la Mwangaza limeandika Biashara United kamili gado kimataifa, habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti la Mwangaza ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwangaza. Tukiachana na gazeti la Mwangaza, tuitazame sasa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kuwekeza kwa wanamichezo, kukuza mfuko wa wanamichezo ili Kuza vipaji awageukia wanaowatia hofu wananchi juu ya suala la chanjo ya COVID-19. Wanamichezo washauriwa kupata chanjo ili kujikinga na maambukizi ya uviko 19. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika maelfu wajitokeza kupata chanjo ya uviko 19 uwanja wa Uhuru. RC Da aongeza siku moja baada ya mwitikio kuwa mkubwa. Habari katika ukurasa wa 4. Muuguzi ahukumiwa kifungo kwa kuomba rushwa kwa mgonjwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni jicho letu katika habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti lenyewe katika michezo, habari iliyopewa kipaumbele ni Sako tulieni, mambo bado, afungua akaunti ya mabao Simba, mashabiki wa pagawa, Gomez kicheko, Aucho amaliza utata, tua kambini usiku mnene, Nabi atuma mashushushu Nigeria. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika EPL leo, West Ham vs Leicester saa 4 kamili usiku Olympic Stadium. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Kashasha kuzikwa leo. Hii ni moja kati ya habari ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za mbele za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Ole amganda Pogba Maniu, habari katika ukurasa wa 18. Big match ni Liverpool vs Chelsea Jumamosi Agosti 28 saa 1 kamili usiku Anfield. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti mengine. Ninalo gazeti la Mwangaza, Mwangaza michezoni. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Biashara United kamili gado kimataifa, kocha Baka mkengea kifua Coutinho. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti Mwangaza. Mwangaza limeandika wanamichezo wamlilia mwalimu Kashasha, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Mwangaza. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi za michezo ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwangaza. Mwangaza michezoni, michezo ni biashara. Pia tulitazame gazeti la Nipashe ya michezo na burudani, lenyewe katika ukurasa wa nyuma limeandika Sven amtaja Sakho ubora kikosi cha Simba, akunwa pia na nyota wapya vijana Gomez naye. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Rais Samia kudhamini CECAFA wanawake, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Guardiola akunwa na Jesus, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho umekisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo.